Na anakuambia siwezi kulala sijakutana naye. Wazazi hatujui. Wazazi tunapenda watoto wetu. Wakifika jioni, eti saa ya ibada ya jioni ile, anasema nimechoka mama, naenda kulala mamangu, nimechoka, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Unamwambia nenda kalale mwanangu, amke salama. Wewe, hakuna usalama. Hakuna usalama. Nafikiri hizi ibada hizi tungeziwekea mkazo hapa, tukakana kuna vitu vingi sana tungegundua. Maana Mungu si anakuwepo. Mungu si anakuwepo. Mungu anatafuta akina Yusufu na wazalisha na mamajusi. Je, ni wewe? Naomba niishie hapo. Afu nakuomba utafakari. Tafakari. Unapoona mtoto wako ni salama, sio salama. Unapoona wako shuleni wanakula, wanashiba, wanalala, hakuna usalama. Herode yupo. Maherode wapo. Tena wako jirani. Akitumia mkakati huu ikishindikana kama Herode alivyofanya kule, anatafuta njia nyingine wakati sisi tumelala, wakati tumesinzia. Tunahitaji kanisa lenye nguvu. Sisi hapa wote, nyie mliokaa hapa, sisi hapa ni mishumaa inazima kesho. Tunahitaji mishumaa mizima iwake, iwake, iwake. Tuko kwenye moto wa uamsho. Huo moto wa uamsho tunamwachia nani? Kama huyu anakatiliwa mbali na ibilisi, tunamwachia nani? Nani atakuwa mkuu wa chuo kesho? Mkuu wa chuo aishi milele. Askofu mkuu aishi milele. Tunahitaji watoto wanaopiga kelele huku. Ukiangalia juzi nimepata taarifa mbaya nikajisikia vibaya, nilikuwa naongea nao walimu kwamba eti mpaka maherode wengine ni walimu wa watoto. Tunawaweka walimu wa watoto kwenye huduma ya mtoto ambaye hajaokoka, hana Yesu, hana nini, anaanza kuwala wale watoto humo humo kanisani. Kwa nini hatuzingatii, hatuangalii? Tunajiangalia sisi na wale wanaozima. Wewe unajali tu WWK kwa sababu labda wana mafungu, lakini hivi vitoto havina kitu mpaka wakutoe mfukoni. Je, tuna viongozi wapi? Tutapata wapi kiongozi? Wachungaji wa kesho wakuja kwenye hivi vyuo vikubwa vizuri vinavyojengwa watatoka wapi? Yesu tusaidie. Naomba utafakari. Nenda kwa watoto wako, nenda kanisani kwako, nenda kwa majirani zako, angalia ni wangapi wamechinjwa sasa. Naomba tusimame. Bwana Yesu, ninakuamini Bwana kwamba maherode hawapo ikiwa sisi tutakubali kusimama kwa umoja na kwa pamoja, ikiwa tutakuwa makini mbele zako Bwana, ikiwa tutakutii wewe. Naomba nikukumbushe, alikuwa anaongea mchungaji Beni Jumatano hapa akitangaza shule zetu nzuri za TAG na nyingine za kiroho ambazo hazina maadili ya kimungu kabisa, lakini shule zetu tunaziangalia kama hatuzioni wala tuoni maana yake. Mungu anaruhusu tujenge hizi shule ili tuondoe watoto wetu kwa Farao, kwa Maherode. Mungu atusaidie. Naomba tuende mbele za Mungu, kila mmoja mwambie Mungu kitu. Mimi nataka niombe kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia, maana mimi nami nipo bado naishi. Baba, katika Yesu mwana wa Mungu.